Zote za michezo zenye ukweli wa takriban 100% na zenye ubora wa hali ya juu kabisa. Ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo pindi pale zinapokuwa zikitokea, unachotakiwa kufanya kama unatumia smartphone yako ama kuna kifaa chochote ambacho unatumia kunisikiliza mimi, bonyeza tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kama utakuwa umeona hapo. Kisha bonyeza na alama notification, na maanisha bonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari zote za michezo saa 24 pindi pale zinapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo pindi pale zinapokuwa zikijiri. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, we shabiki yangu, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania, pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka mkoa gani. Ila kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, niandikie maoni yako, niambie unanisikiliza toka nchi gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja bana. Tunafahamu uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club hii leo ulikuwa umeweza kutangaza jambo lao kubwa kabisa, jambo lao zito kabisa. Tunafahamu Simba Sport Club kwa hivi sasa wanakuambia kwamba wanasafisha timu ili waweze kupata timu bora. Sasa tunafahamu kwenye jambo lao hilo zito hii leo wameweza kutangaza idadi ya wachezaji takriban 8 ambao wameweza kupitiwa na panga, nikimaanisha ambao wameweza kutemwa na timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nami nikabidi nikusogezee uweze kuwafahamu wachezaji wote 8 ambao wameweza kutemwa na uongozi wa Simba Sport Club. Hii ni baada ya msimu huu kuwa wabaya ama kuwa wabovu ama kutokuwa na kiwango bora kwenye timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Nitegea sikio lako makini unisikilize wachezaji hawa nane ambao naenda kukutajia sasa hivi. Ni mchezaji yupi ambaye ameweza kukutouch ama kukuuma baada ya kutajwa kutemwa na kikosi cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club? Mchezaji wa kwanza hii leo ambaye ameweza kutajwa ni beki kisiki kabisa wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa namzungumzia Pascal Serge Wawa, wana Simba wenyewe wanapenda kumuita Sultan Vidal wa Bongo. Huyu leo hii ameweza kutajwa kutemwa na uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kuwa kiwango chake hakiridhishi ama hakijaridhisha msimu huu. Mchezaji wa pili ambaye kaweza kutajwa hii leo ni Yusuf Muhiru. Tunafahamu uwezo wa Yusuf Muhiru ulivyokuwa msimu huu, amekuwa naye pia hana kiwango kizuri kuweza kuitumikia timu kubwa kama timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mchezaji wa tatu hii leo ambaye ameweza kutajwa kutemwa na uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni kifaru cha Kinyarwanda. Hapa namzungumzia MK14 Meddie Kagere. Leo hii naye kaweza kutajwa kutemwa na uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mchezaji wa nne hii leo ambaye kaweza kutajwa kutemwa na kikosi cha timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club ni mchezaji hatari kabisa. Hapa namzungumzia Gadiel Michael. Leo hii naye kaweza kutajwa kutemwa na uongozi wa timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Mchezaji wa tano hii leo ambaye ameweza kutajwa kati ya wachezaji nane ambao wameweza kutajwa hii leo.